Haya bana, wale yatima wa mapenzi wenzangu ambao wako hapa, naomba wasogee kwa haraka haraka kabisa, tuje tufanye kikao cha dharura kutokana na hiki ambacho the African Princess mwanadada Nandy anachokifanya baada ya kutimiza miaka miwili katika ndoa yake. Sasa Nandy amekuwa anatufanyia matukio tofauti tofauti, na haya matukio amekuwa akimfanyia mume wake Billnass Binenga Mafioso. Sasa Nandy amekuwa anatupiga ama anatuchapa na matukio tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram. We yatima mwenzangu wa mapenzi, hebu sogea tufanye kikao cha dharura kulijadili hili. Je, Nandy yuko sahihi ama atakuwa anatuumiza mioyo yetu sisi mayatima wa mapenzi? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Nandy ameweza kuposti video clip ambayo anatuonesha kwamba kwenye gari amemweka mbuzi. Yaani hii gari ni Range Rover, gari ya kifahari, lakini yeye amemweka mbuzi ndani ya gari hiyo, then akamwekea maua mekundu, alafu huyo mbuzi akafungwa ile kamba fulani hivi ambayo tunazionaga zinafungwa kwenye zawadi ambao labda mtu anampelekea mpenzi wake ama mumewe, umeelewa vizuri? Kuna kamba fulani hivi ambazo huaga zinafungwa juu ya boksi pale. Sasa Nandy akamfunga mbuzi ile kamba bwana, unaambiwa ya kwamba hizi ni zawadi ya Billnass, na tunafahamu kwamba Billnass ni mtoto wa Kichaga, Nandy ni Mpare. Ukiona Mchaga ameweza kupatiwa zawadi ya mbuzi, inakuwa kuna maana zao, inamaanisha kuna heshima ambayo ameweza kupatiwa. Kwa hiyo Nandy amempatia heshima mume wake Billnass. Sasa baada ya kuposti hiyo video ambayo anaonekana Billnass akienda kuifungua hiyo range, then akakutana na huyo mbuzi, alafu kulikuwa kuna kadi ambayo ilikuwa na ujumbe ndani yake. Nandy aliambatanisha na ujumbe ambao aliuandika hivi katika video hiyo: mume wangu, jukumu langu ni kuhakikisha huna stress, una furaha, amani na unakula vizuri. Pokea zawadi yangu hii. Mbuzi kwa Wachaga ni kitu cha heshima sana. Kama zawadi, basi nami ni kuahidi afya bora na mapenzi tele. Tajiri ushindwe wewe tu Billnass na kupenta mwenzio. Yani akaeka utani fulani hivi. Yani Nandy anasema kwamba yeye furaha yake ni kumuona mumewe hana stress, ana furaha, ana amani na anakula vizuri. Umeelewa? Yani hiyo ndo furaha yake yeye, the African Princess mwanadada Nandy. Kwa hiyo Nandy bwana ameamua kumpatia zawadi mume wake ama roho yake, ama tunaweza tukasema usingizi wake wa ubavu wake. Kwa hiyo amepewa Billnass zawadi ya mbuzi. Hebu aliangalia ile tukio vizuri jinsi ambavyo Nandy ameamua kumsurprise mume wake baada ya kuweza kutimiza miaka miwili katika ndoa yao bila tafarani zozote, bila kupeana zile taraka rejea na vitu vingine kama hizo. Kwa hiyo wametimiza miaka miwili toka wameweza kufunga ndoa, lakini pia Nandy amekuwa akituonesha kwamba kuna keki ilikatwa pale, lakini mbali na keki kuna zawadi ya mbuzi kama hivi kampatia. Huenda likatokea lingine kwa sababu Nandy kutoa ndinga kwake ni kitu cha kawaida. Huenda akatupiga na tukio lingine la kumpatia gari nyingine ya kifahari. Lolote linaweza kutokea. Lakini pia niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comments zao baada ya Nandy kuweza kutupostia hiyo video ambayo anaonyesha kwamba mumewe anakwenda kukagua zawadi ambayo amempatia. Billnass alikuwa ndo wa kwanza kucomment akasema asante kwa zawadi mke wangu. Akaweka kimoji cha kopa akasema leo ni mbuzi na Serengeti beer tu, au ni mfuge, inaweza kuwa biashara. Then akaweka vimoji vya kucheka. Bidazen pia naye alipita akasema happy anniversary kwenu. Lakini pia nilimuona Engineer alipita na kuweka vi-comment vya kucheka, lakini pia na wadau wengine nao pia walipita. Huyu anasema mbuzi kapanda range, wewe upo hapo unalingia makalio, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Huyu mwingine akasema sijapenda, why Young Lunya awe zawadi? Lakini pia na wadau wengine nao walipita na kutoa comment zao. We mwana BONA ambaye unanisikiliza every day every time, una comment gani juu ya zawadi ambayo Nandy ameweza kumpatia mume wake baada ya kufanya ama kutimiza miaka miwili katika ndoa yao? Weka comment yako kwenye uwanja wa comment, alafu umeinterpretana on the MRC. Ni Vida Mswahili, Vida Mswazi. Good day.